Mwanangu Mudriki, hujambo?
Sijambo mama. Shikamoo.
Marhaba mwanangu Mudriki. Sasa baba, mimi nimekupigia simu hapa, nipo na mjomba wako Mkude. Mwanangu, sisi tuna mazungumzo marefu sana na wewe leo, inabidi utufafanulie kinagaubaga. Hivi sisi ni wazazi wako, ni ndugu zako au watubaki?
Mama, sijaelewa unazungumza hivyo kumaanisha nini mama yangu? Kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo Mudriki. Yaani mimi mjomba wako leo amenipa taarifa zimenishangaza kweli kweli. Kumbe mwanangu umefanikiwa. Huko mjini unakaa kwenye bonge la jumba, lakini umeshindwa hata kuniambia mamako nje kukutembelea. We mtoto wewe, nitakuja kukuparadhi we mtoto upate matatizo. Dada, wewe unamfokea kwa kumlembea huyo. Hebu tulia kwanza nimpe kubwa. Hivi wewe Mudiriki, wewe una akili sawa kichwani mwako wa kujifanya umefanikiwa kutusahau sisi wazazi wako tunakaa kijijini maisha magumu? Unajifanya wewe umejilea mwenyewe, umejizaa mwenyewe, si ndio maana yake? Hebu mwangalie mbicho wake kama mbibilinganya iliyochacha. Sasa nisikilize kwa makini nikwambie kitu. Hapa mimi na dada usipotufanyia mpango tuje huko mjini na kwambia tutagombana. Na usiandike kama sisi wazazi wako, ufute, utafute mama wako kuzaa na utafute mjomba. Mjomba ni mama kasoro manyonyo. Kwa hiyo nadhani tumeelewa na tumekuwekea mkataba, tumefunga hapo. Nadhani umemsikia mjombako, umemsikia vizuri mjombako alichokwambia. Sasa weke akilini, huu mwezi usipinduke, ututumie nauli tuje mjini. Unanielewa? Yaani usipofanya hivyo katafute mamako aliyekuzaa urudi tumboni kwake miezi 9, mi usinjwe jue. We nawe dada, inatosha, ukate simu. Unanimalizia vocha, ujue kama gharama za vocha, uendeshaji mafuta yamepanda bei, vocha ziko juu. Hebu kata hiyo simu, kashatuelewa huyo. We unanisikia? Namalizia mwisho mwisho nakwambia simu yangu vocha inaisha, kwanza utume 5,000. Unanielewa vizuri? Utume 5,000 tuliomaliza kuongea nawe hapa, asivyo tutagombana kwanza kuanzia hapo kwenye 5,000 hiyo. Kaka Mkude na wewe jamani, simu kapiga yeye, unasema unamaliziwa vocha. Niwe kakangu na wewe kuna muda nayo kwa kujiongeza. Hapa tumembipu kapiga, umesema simu yako haina hela, sasa hivi ushabadilisha gia eti vocha yako inaisha upewe hela, uendeshaji gharama za vocha ziko juu. Toka hapa mwanangu, zingatia tulokuambia, hilo la vocha mjomba wako anakuchanganya tu, anataka hela pombe huyu.
Mume wangu, vipi? Mbona nasikia mtu anafoka kwenye simu? Shida nini? Au ni huyo mwanamke wako anakusumbua eh? Vijana mke vimeanza. Mume wangu, angalia tusije tukagombana kisa simu. Naomba uwe makini na simu. Kwanza mwanamke gani ambaye hana aibu anakufokea fokea saizi?
Mariamu mke wangu, hapana, ni wasiwasi wako tu. Nilikuwa nazungumza na mama. Kiukweli wamenifanya nimeghafirika ghafla, yani wameniharibia mudi yangu yote. Ni mama na mjomba. Yaani wamepiga simu, wameongea maneno makali sana, hata sijui ni kwa nini.
Wameongea maneno makali, yana wembe hayo maneno. Ehe, wamesemaje? Maana kama sijakusikia vizuri.
Yaani mke wangu, hata sijui nianzie wapi kukwambia. Lakini mimi mwenyewe nipo kwenye mtihani mzito sana wakati huu mfupi tu. Mama na mjomba wanadai wanataka kuja huko mjini. Hata sijui wamejuaje kama tunaishi kwenye nyumba nzuri, tuna maisha mazuri, sijui hata nani amewaambia. Hili jambo limenishangaza kwa kweli. Wamenipigia simu, wamesema wanataka kuja mjini, walau wafike tu wapaone ninapoishi.
Wataka kuja hapa kukaa moja kwa moja au kutembea?
Kwa mujibu wa maelezo ya mama na mjomba, ni kama watu wanaotaka tu kuja kutembea, si kana kwamba wanataka kuja kuishi moja kwa moja hapa na sisi.
Sasa Sasa kama unakuja kutembea mume wangu, waache waje. Sasa mawazo ya nini tena? Kitu gani kinachokupa stress? Mimi mwenyewe kwanza nimewamisi. Nimewamisi wako zangu, tuje tucheke, tufurahi, tule kwa pamoja. Jumba lenyewe kubwa hili. Tupo mimi na wewe. Kwa hiyo wakiongezeka wakwe zangu sio mbaya. Wache waje mume wangu.
Laiti mke wangu angejua tabia ya mama yangu pamoja na mjomba wangu, wala asingekubali hili jambo.
Dada na wewe hebu punguze kupenda kula kula ovyo. We mdau wa kwanga bado umeshikashika nyama za watu, unakula kula, unatembea tembea nazo. Hebu acha ujinga ulolo wako. Au una hiyo nyama gani kwanza? Nyama ya pua? Kama nyama ya pua nikatie kidogo na mimi nionje kwanza. Wache ulo wa kula peke yako. Muone kaka, kumbe na we unapenda kula unansingizia mimi. Mi mwenzako natembeaga na akiba na vidonda vya tumbo. Nikitembea tembea nikiona tunaruka angani njaa inauma kwanza nachukua vipande vyangu kazana kula. Ila hivi sio vipande vya pua. Haya matiti ya mwanamke matamu nakwambia, niliyaunga na rosti jana usiku, leo ndo natembea nayo akiba. Ah, we dada, kumbe umetembea na matiti alafu umeungana nasi. We jamani, dadangu kipenzi, hapo umefanya jambo la maana. Iko chakula kipendacho. Hebu kwanza tutulie, hawa wajinga nawaambia wapumzike kwanza, wapumzike mikelele kwanza tule. Tukimaliza kula ndo tupae angani twende kwanga. Lakini usisahau tuna safari ya kwenda mjini. We, ni sawa vipi kaka Mkude? Na mwanangu ametuma tiketi za ndege mbili, amesema tunaenda na ndege, hatupandi mabasi. Tunaenda kupanda ndege. Ai, tunaenda kupanda ndege. Wanangu, tunaenda kupanda ndege. Hilo jimbo la mwanangu wa milimani Morogoro, chino wana wane, chino wana kidi. Tunaenda kupanda ndege, ndo dude lake nalisindikizia na hizo tiketi mbili za ndege. Kesho tunapanda ndege original. Tushazoea kupanda ndege za ungo, ila kesho tunakutana na rubani mwenyewe kamili.
Ah, mjomba, shikamoo.
Yangu nimeishika kisawasawa, na wewe shikana yako isije kuliwa na nyenyele. Vipi habari za siku hapa, mmeshindaje shindaje? Maisha yanaendeleaje? Yaani we mudiriki, kumbe kweli unaishi maisha mazuri kiasi hiki, ulikuwa unatuficha sisi, si ndio manake?
Ah, mjomba, lakini nimekusalimia.
Salimia dawa ya kuchua hiyo mjomba, ila ukizidiwa sana unaweza ukageuza dawa ya malaria ukanywa kupunguza maumivu yakizidi. Muone daktari. Hebu muone kwanza miwani yake kama mtu aliyepoteza nati kwenye saa. We mjomba, unataka nikutole lazi, si ndio manake?
Mama, karibuni. Shikamoni.
Indemoni au ndombolo ya solo. Yaani kumbe mwanamke wako ndio huyo, hata kuongea jui. Shikamoni, hiyo lugha wapi kama sio matusi? Sema shikamoo mama, alafu shikamoo mjomba. Mkwe. Mkwe wangu, asante sana. Achana na mjombako, unajua tena mjombako alivyo, maneno mengi huyo. Yaani ukiongea neno lazima apandikizie la kwake. Tumekaribia mkwe wangu kipenzi, hadi nilikusahau mke wangu mmeng'ara ngali ngali jamani. Mkwe wangu pambe.
Asante mama, nashukuru na uzuri pia unachangia. Hata wewe pia umependeza sana mama yangu. Wala sikutegemea kama nitakuona hivi. Mama umeshine. Eh? Karibuni sana mama, hapa ndo nyumbani. Karibuni sana.
Sijui niwaandalie nini, juice, maji au chai?
Yaani watu tumetoka kijijini tunakunywa michai, tunafika hapo unatukaribisha, unatuulizia tena mambo ya michai chai. Jinga kweli, mtoto una adabu wewe. Unashindwa kutanguliza majuisi, maepo, mastrawberry, mabaga na mapiza. To vitu muhimu kuongelea watu watuje kuviona hivyo. Unatuambia habari za michai chai yako. Unataka tunywe michai tumboni tugeuke utumbo wa mosi. Mwisho wa siku watu tukijisaidia aja inakuwa na rangi haieleweki. We unajua mwanamke wewe, tutakuacha.
Mjomba, kuhusu hilo toa shaka kabisa. Yaani we mwenyewe tu utakachokitaka humu ndani vimetimia vyote. We ukitaka chips yai, ukitaka baga, ukitaka pizza, ukitaka chapati nyama, chapati mayai, wewe tu mwenyewe unapata hivyo vitu. Si unanielewa mjomba? Kwa hiyo wewe mwenyewe tu sema tu unahitaji kula nini kwa sasa hivi, nikuandalie.
We mjombangu mkwe, kweli mke tumepata mke kichwa na akili nyingi hadi zinataka kumwagika. Mjomba, nimejifunza kitu, usimwangalie mtu juu juu kwa kumdharau kama nilivyofanya mimi. Nilikuwa nataka kuchukulia kawaida, kumbe mjomba mkwe una akili nyingi hadi zinataka kumwagika chini. Sasa mjomba, ulipoongelea kwenye chapati na nyama hapo ndipo penyewe hapo mjombangu kipenzi, mudiriki mke amepata. Yaani ningekutaka wa mwanamke mjinga mjinga akiliana na mimi akili zangu zilivyokuwa. Sijui pangekwaje hapa, lakini mjomba umenikaribisha vizuri. Aya, kafanyia mpango wa chapati na nyama. Au chapati na nyama achana nayo. Katengeneze chips na mayai. Mjombako nitulie nayo kwanza hapa nipoze matatizo na machungu yangu ya kijijini.